Kuandika free ni Tundu Lissu peke yake. Polepole, Mdude Nyagali, nani ile Shadrack Kichaura na wengine wakina Soka wote, wakina Bendi sana wote hao, andikeni rest in peace, wapumzike kwa amani mashujaa wetu. Miaka 10 watu wameuliwa, miaka 10 wamewekwa kwenye kiroba, mnasema eti miili imekaa miaka 10 iliyopotea, miaka 10 iliyopita. Miaka 10 kaka, mwili uko vile vile kwenye maji, hauozi, wadudu wamo.
Tanzania, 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 Tanzania kaka. Tanzania, Mtanzania kaka, mimi ndio swali moja. Hao watu wako wanaongea mambo na watutie kisaikolojia, watufanye kuwa machizi, watufanye mimi nitakuwa kichaa, unajua Mtanzania. Mimi nitakuwa kichaa Mtanzania kwa sababu kama unaongea ndio tukue vichaa kabisa. Yaani ni kama unafanya kimakusudi sijui. Yaani ni kama unafanya mambo kwa makusudi tu. Yaani ni kama watumize kisaikolojia.
Trump dakika moja, Trump dakika moja. Ngoja niwaambie Watanganyika wenye akili ndogo na akili fupi, siku zote mashujaa wanaopigania nchi hawajawahi kuwepo ndani ya nchi. Narudia, siku zote mashujaa wanaohitaji mabadiliko kwenye nchi hawawezi kupigana hiyo vita wakiwa ndani ya nchi kwa kuogopa au kuhofia usalama wao. Ndiyo maana mnaona mashujaa wote ni lazima watoke nje ya nchi ili kurudisha mashambulizi ya kukomboa nchi. Sisi tunaopaza sauti tukiwa nje ya nchi, tunawasaidieni nyinyi mlioko ndani ya nchi, mnaobanwa, mnaotekwa na kukatwakatwa kuingizwa kwenye hayo magunia, alafu miili yenu inakuja kudanganywa, kusemewa kwamba imeuliwa miaka 10 iliyopita. Kama una nadharia, kama una mawazo ya kufikiria kwamba wanaopigana sijui mnaongea mko nje, ondoa hiyo nadharia. Kwa sababu gani? Mandela alianza kuipigania South Africa akiwa nje. Mwalimu Nyerere aipigania Tanganyika akiwa nje. Na Museveni mnayemuona yule wa Uganda ameipigania Uganda mpaka kuipindua akiwa nje ya nchi. Wale wakina nani wale mnawaona marais wengi wameipigania nchi. Mashujaa wengi wamehangaikia nchi zao wakiwa nje ya nchi. Kwa hiyo hiyo sio maana wala hiyo sio point ya kusema kwamba oh, mnaongea mko nje ya nchi, njooni ndani. Sasa mlioko ndani mmefungwa mdomo, hamuongei, mnaogopa kukatwakatwa mfungo kwenye viroba. Ni kwa nini tulioko nje tusipaze sauti kwa niaba yenu? Punguzeni upumbavu, punguzeni ujinga, punguzeni ulimbukeni, punguzeni binafsi, punguzeni kushikiwa akili na CCM inayowaua kila siku na chota mali zenu naondoka nazo. Punguzeni za mwamwa. Yaani unapotoa maana unapotoa pointi mbele za watu, ndo akili yako tunaijua ikoje. Yaani unapotoa pointi mbele za watu unaona unatoa kitu, unaongea kitu cha maana, ndo sisi tunakujua wewe akili yako ikoje. Kwa hiyo wewe ulio comment kwamba mnaongea mko nje, ndo tunajua akili yako imeshikwa. Akili yako ni ndogo, akili yako ni finyu, wewe ni za mwamwa kama mazamwamwa wengine. Yaani wewe hata Mama Amina na kuzidi akili. Jinga ni moja. Mapumbavu kabisa, mmekaa mmeshiba shiba tu machips hapo, mmeshiba shiba tu hapo maugali na mihogo, mmeshiba shiba, watu wanatekwa, wanakatokatwa vipande, wanashindiliwa kwenye magunia, wanatupwa kwenye makorongo, kwenye mito. Halafu sisi tulioko nje tusipaze sauti. Tukipaza sauti mnasema sisi sijui tunachochea. Pumbavu zenu, mko ndani ya nchi mmefanya nini sasa? Ndugu zenu wanatekwa kila siku, ndugu zenu wanauliwa kila siku, mko ndani ya nchi mmechukua maamuzi gani kwa mama zenu? Mmewatetea? Pumbavu kabisa, wajinga kabisa, mijinga mraanike kabisa na laana. Mbebe laana mnaotumiaga hiyo kauli ya kusema watu walioko nje tunachochea. Pumbavu, sisi tunapaza sauti kwa ajili yenu. Sisi tumesimama kwa ajili yenu nyinyi wajinga ambao mmeshikwa hapo nchini. Nyinyi mko kizuizini, nyinyi ni mateka kwenye hiyo nchi. Hamwezi kusema, hamwezi kupaza sauti. Hamwezi kuwasha kamera upaza sauti kama anavyowasha Trump hapa, kama tutakukuta kwenye gunia. Pumbavu kabisa. Majinga kabisa, tunayapambania rafa hata yana thamani na sisi hayatusamini wala hata yajali kuhusu sisi. Mnajua watu tulioko nje tunapitia maisha gani? Mimi niko Kenya huko Nairobi, nimekuja huko kwa ajili ya kukimbia, kwa ajili ya kupambania nchi. Linakuja lijinga hapa limeshiba mihogo na matembere, ugali matembere hapa. Halijali kwamba huyu mtu anapambana kwa ajili mimi niishi maisha mazuri, mtoto wangu aishi maisha mazuri, mjukuu wangu aishi maisha mazuri, asitekwe wala kuuliwa.
Jinga jinga linakuja hapa ni kwa sababu ni shoga, linahalisha halisha, lina comment pumbavu. Kuma maezenu masenge, kuma nyoko zenu. Trump endelee.
Yaani mimi nimesema hivi. Polisi naombeni mwe mnanyamaza, msiwe mnaongea, mnatoa taarifa zenu. Msiwe mnatoa taarifa zenu za kijinga. Watu kama sisi tupo hapo, unafikiri tunapenda tuishi maisha ambayo tunaishi sisi? Tunapenda maisha tunayoishi. Ni haki inaongea ndani yetu, tunashindwa kujizuia, tunashindwa kuzuia. Yaani inabidi tuongee. Inabidi tunaongea. Inabidi tuongee. Hatuwezi nyamaza. Hatuwezi nyamaza kwa utekaji mnaofanya nyinyi mra. Hatuwezi nyamaza kwa mauaji mnayoyafanya mra. Hatuwezi nyamaza.
Freedom is coming. Uhuru unakuja Trump. Trump, uhuru unakuja karibuni.
Kuna majinga yanaandika hapo chini, nyinyi mpo nje za nje mpo.
Freedom is coming.
Mnataka tutekwe, mnataka tuuawe. Washa kamera yako. Weka kamera yako ongea ninavyoongea hapo. Weka kamera yako kama unajiamini. Watu tumejitolea kufa kwa
Yaani masenge tu haya. Yaani ma CCM ndo na comment ujinga hapo chini haya.
watu mani kwa kidogo tu, ngoja nipige kwenye mshono wa mauaji. Watanzania tuache ubinafsi. Mtanzania anapoongea hapa ama Trump anapoongea hapa anapambana Tanzania, anapaza Lissu yumo ndani. Hebu ona Lissu alipokuja Tanzania amefanywa nini? Sio mmeweka jela. Sio mmeweka jela. Tunapambana nchi yetu iwe kama nchi zingine, iwe kama Sweden, iwe kama Canada, iwe kama Marekani, iwe kama nchi zingine ambazo zinajali demokrasia na
Trump Polepole yuko wapi? Ambaye alikuwa anaongea yuko wapi sasa hivi?
Wamemuua Polepole. Wamemuua. Tony, wamemuua Polepole, mzee wa watu aliyekamo balozi, ambassador.
Heche, unasikia nani? Unasikia Trump? Heche kuuliwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Ni kiongozi mkubwa wa chama cha upinzani, dunia inamumulika. Ndio maana mmeona hawajamfanyia Tundu Lissu huo unyama kama wanaofanyia wakina Beni saa nane, wakina Soka, kwa sababu dunia haiwajui. Sasa hii mijinga mijinga ndio haijui kwamba ili ukomboe nchi,
Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii? Unaona hii?
nchi inapambaniwa na watu walioko nje na mashujaa wengi wakiwa wanaipigania vita nchi au kukomboa au kuleta mageuzi, lazima watoke ndani ya nchi. Lazima utoke ndani ya nchi ndio utaleta mageuzi makubwa ndani ya nchi. Ushawishi aliyoutoa Mange Kimambi kipindi kile, angekuwa ndani ya Tanganyika leo hii tungekuwa tunaandika rest in peace au free Mange Kimambi. Mijinga mijinga msioelewa, mipumbavu kuma zenu, mishiba UTI, mishiba makaswende, mitwangwano mliotwangwa twangwa tu, mitoto ya kiume mnatembea vizibo vimefunguka, mnahalisha halisha, mnatembea na mapampasi. Kaeni kwa kutulia. Kaeni kwa kutulia nyie mashoga, tunapopambania nchi yetu. Kaeni kwa kutulia kumama zenu nyinyi. Unajua huu muziki wa usu. Huu muziki ni wa wananchi na hawa watekaji. Huu muziki ni wa wananchi na hawa wanaotuibia mali zetu na kututeka. Wekeni pembeni mavi yenu hayo.
Hii.
Wekeni pembeni visambu vyenu hivyo. Kuma zenu.
Watanyoka. Acha tuonane Sabasaba. Acha tuonane Sabasaba. Hey, ole wake polisi ampige mwandamanaji. Yaani ole wake polisi ampige mwandamanaji. Alafu mtukumbushe tarehe 29. Mtukumbushe tarehe 29. Mtukumbushe tarehe 29 Sabasaba tunakuja. Yaani ole wako polisi umpige mwandamanaji. Ole wako polisi umpige risasi mwandamanaji. Mtukumbushe tarehe 29. Weya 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 weya. Mura mtukumbushe tarehe 29. Yaani ole wako umpige mwandamanaji. Hey. Hey.
Mimi namdai Samia sana, Samia ndo namdai.
Ole wako.
Namdai yule mama ni kumshika na kumbaka kabisa, huyo mama msenge kabisa huyo. Yafaa apigwe miti mpaka yani asikizie huyo mama ni malaya sana huyo. Ndio mama ni malaya, ametuzoea vibaya sana na this time round lazima aelewe tu yani mapigo vile yanaenda. Ametubeba ufala miaka mingi sana. Hii CCM amekuwa kama yani CCM yani ndio yani imekuwa kama mali yao ya kupiga, yani wanapiga hii nchi kama ya kwao, yani wanachukua vile wanataka, wanatubeba ufala tu miaka mingi. Watu tunazidi tuangalia, lakini this time round imefika mwisho.
Acha tu story iishe tu once and for all, ikimalizika hivyo kiishanga kabisa. Kwangu tu acha watu.